Kuna wale wanaume ambao wanasema mimi natunza uvulana wangu paka mimi natunza uvulana wangu nije nimpe zawadi hii mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo kunao vijana wapo.
Saudi, kuna vijana wako wanatunza uvulana wao.
Mi yule nishamchoka, ila nipo naye tu kwa sababu labda ananihudumia, ananipa mahitaji yote, hasa nikiondoka nani atanipa tena hayo mahitaji?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Au mwingine anasema mi navumilia tu, saa hata kama nikienda huko nje nani ataniridhisha?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna visababu ambavyo vinawafanya watu wabaki na sio upendo tena au wala hisia.
Mm. Sio upendo tena.
Yeah.
Aise. Na unaweza ukawa na mpenzi wako ndani lakini huna tena hisia ya kufanya naye chochote kile, hasa kwenye masuala ya mapenzi jamani.
Ndiyo, inawezekana. Watu wapo wanaishi, unakuta mtu miaka, yani miaka inapita, watu wanaishi kama kaka na dada.
Mm. Mm.
Mtu analala upande huu, mwingine anageukia huku.
Lakini mm.
Hakuna tena zile hisia kama za mwanzoni kwamba mtu akimuona mwenzake anakuwa na ule yani goosebumps kwamba anatamani chochote kitokee.
Mm. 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 Anatamani chochote kitokee. Yes.
Yes. Kwa hiyo hayo mambo yapo.
Aise. Mm.
Yes.
Sasa kuna mtu amenitafuta hapa tumsaidie. Sawa?
Ndio.
Amesema hivi: kaka, mimi nina miaka 25, nipo kwenye mahusiano miezi miwili sasa. Ehe, nipo kwenye mahusiano miezi miwili sasa. Tumeshatambulishana kwa wazazi, familia zote, lakini kuna kitu kinaniumiza kimya kimya. Tangu tuanze mahusiano huu mwaka wa tangu tuanze mahusiano huyu mwanaume hajawahi hata huyu mwanaume hajawahi hata mara moja kuongelea masuala ya tendo la ndoa, wala hatujawahi kufanya chochote. Juzi alinialika kwake, nikajiandaa kihisia, nikavaa nguo za ndani za kuvutia, nikajipa matumaini labda leo ndiyo siku. Hakunionyesha hamu yoyote au hisia yoyote ile. Nilijaribu kila njia kwa heshima ya mwanamke, nikajifanya kanga imedondoka. Akanitizama tu, akaendelea kucheza game. Nikajifanya hehe, akaendelea kucheza game. Nahisi aibu, nikajidharau mno. Nikaanza kujiuliza, je, mimi nina tatizo au hanitaki? Dada yetu kimemkuta, yani kimemramba. Sasa tunamsaidiaje hapo kwa haraka haraka?
Kwanza cha kumwambia ni pole na asijisikie vibaya kwa sababu yeye ni mzuri.
Hmm.
Hana kasoro yoyote kabisa.
Yaani ni pole, asijisikie vibaya, kwa si mzuri na hana kasoro yoyote kabisa.
Ni mzuri sana yoyote kabisa.
Okay, tuende sasa. Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza anachotakiwa kujua ni kwamba
Mm. Mm. Mm.
kuna aina ya wanaume, sio wote ambao wana.
Mm.
Kuna wale wanaume ambao wanasema mimi natunza uvulana wangu paka mimi natunza uvulana wangu nije nimpe zawadi hii mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo kunao vijana wapo.
Saudi, kuna vijana wako wanatunza uvulana wao ili waje wape zawadi mke au wake watakaowaoa.
Wake.
Aise, kwa mara ya kwanza. Asa wanatunzaje uvulana wao?
Kwa hiyo unakuta sio kwamba hakupendi, ila anakuwa hataki kushawishika.
Eh, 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 eh.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna kijana ambaye kabisa yupo anajiandaa na hataki kushawishika, hataki aingie kwenye, yani aharibu uvulana wake.
Uvulana wake.
Hivi kweli kuna wavulana ambao, kuna wanaume ambao bado nao wanalinda uvulana wao?
Wapo vijana jamani.
Hivi kuna mtu ambaye mwanaume ambaye anaweza akawa na miaka 30 lakini bado analinda uvulana wake? Mfano tu hivi.
Kwenye miaka 30 hapo ni kipengele. Ila unakuta wapo.
Eh.
Kuna wengine unakuta kuna kijana labda aliingia kwenye mahusiano akiwa na 25, labda ndo mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Anakaa anasema labda anajipa malengo kwamba after time nataka tu nikiingia kwenye mahusiano nataka nioe, site sana.
Mm. Mhm. Mm.
Tuseme labda kwenye 100%, kwenye 2.5% hivi unaweza ukakuta wapo, ila ni nadra.
Mm. Mm. Je, kijana ambaye yupo na miaka 30 na bado analinda uvulana wake anastahili kupongezwa?
Anastahili kupongezwa kwa kweli, maana na ndo vijana tunaowataka.
Aho. Kwa hiyo tunataka wale vijana ambao wanalinda uvulana wao hadi kwenye miaka 30.
Kama mtu anaweza akajilinda, wanasema tatizo sasa hivi kizazi chetu tumehalalisha visivyohalalika.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba kijana asipojihusisha na tendo la ndoa katika umri huo,
Eh. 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 Kwanza wakuone hivi, wakuone. Twende.
wanaona huyu kijana bwana atakuwa hayuko sawa huyu, au huyu kijana atakuwa na shida mahali.
Eh. Eh.
Ila kuna vijana ambao unakuta dini imenyooka.
Mm. Mhm.
Kuna vijana wale anataka connection yake na Mungu isipotee.
Mm. Yes.
Unakuta mtu anaamua kabisa, anajitunza, anasema mimi mpaka pale nitakapoamua kupata mke sasa.
Okay. Yaani vitu visivyo halali sisi pamoja na utandawazi tumevihalalisha.
Hakika.
Ina maana mtu anaweza akawa na miaka 30 hajamjua mwanamke, sisi tukamwona boya, lakini ni sawa kabisa
Ni sawa kabisa na hamna tatizo kabisa.
na hamna shida.
Na hamna mtu ambaye alishawahi kufariki kisa tu amefikisha miaka 30 hajajigig.
Eh, eh, aise.
Hakika kabisa.
Kwa hiyo tunavyosema wasichana wajitunze, basi vijana nao wajitunze.
Ndiyo, na vijana pia wajitunze.
Mm.
Sio tu kwamba kwa mabinti, pia kwa vijana.
Eh. Okay. Kwa hiyo sio tu binti ndo ambaye anatakiwa ajitunze, ni sisi wote, na hata mwanaume pia anajitunze.
Ndiyo.
Mwanaume pia anatakiwa ni alinde uvulana wake hadi pale atakapopata mtu atakayevunja.
Hakika.
Hakika kabisa. Ah.
Kombora Solo, le meilleur chanteur na kati Afrika.